Bado tunaendelea utavi wetu. Tumetoka kumhoji shekhe, sasa tunafikia nataka tumhoji shehe mwingine kutoka Babuljanna. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Najua leo kuna jambo lenu, umeona jambo kubwa sana, si umenielewa? Sasa hii vita yenu nataka ukae na nani?
Allahu akbar. Jambo hili ni zuri haswa na tunatarajia mambo yawe mazuri zaidi ya hivyo unavyoona. Sisi tunashukuru jambo limeshakuwa, na hapa tunawakaribisha kila mmoja wetu na Sheikh.
Basi sawa. Sema nini? Kuna jambo moja nataka tuongee. Najua nyie ratiba yenu nyie shughuli yenu imekuwa kubwa sana. Kwa sababu unajua watu wapiga madufu makubwa sana, watu wanaandamwa sana, si umenielewa? Hebu nataka nijue jambo lenu, yani jambo lenu nyie kubwa sana. Unajua kuna vita sana, watu kuna wengi sana, kuna vyoo vingi, umeona? Nataka tujue kasida yenu inazungumza nini yani.
Shekhe, kasuda yetu ina ujumbe mzito haswa. Hata hapa inakuonesha kabisa riziki yangu sio yako na yako si yangu Sheikh. Yaani tunamaanisha sisi kila kitu tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yeye ndio mtoa kila kitu. Kwa hiyo hata sisi watu wa madufu makubwa, watu wanapotuandama sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu. Na hata ujumbe wa kasuda yetu unaona kabisa kasuda imeandaliwa inaitwa Riziki na Sheikh Maalim Mapene, kama unavyojua mambo yetu wenyewe. Na leo hapa naweza nikasema kila mtu nafsi yake itasuzika, mambo yatakuwa bulbul, watoto wa mjini wanasema shehe wangu.
Basi inshallah nataka tutegemee hivyo inshallah, uwezo wa Mungu utafanya pesa.
Inshallah itakuwa kheri kabisa. Naam.
Basi inshallah.